Kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Timotheo wa pili mlango wa 3. Baba, tunakushukuru sana kwa neno lako na naomba kwamba kila mmoja wetu alizingatia neno kwa unyenyekevu siku ya leo, huku tukitambua kwamba tunalihitaji neno lako lote, kwamba ni letu, na naomba kwamba neno lako litafanya upya akili zetu na libadilishe maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, nyakati za dhiki ambayo ni ngumu kustahimili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa ningependa kusema kwamba hapa tunazungumzia watu wa dunia, wala hatuzungumzii kuhusu kanisa au Wakristo, lakini nafikiri tunajua kwamba kuna Wakristo wachache ndani ya kanisa ambao bado ni wenye ubinafsi na wenye kujipenda wenyewe. Amen. Najua si wewe. Najua vyema kwamba si wewe, lakini tunataka tu kuwaombea hao Wakristo wote wenye ubinafsi na wanaojipenda wenyewe ambao bado wanahitaji kupata ufunuo kuhusu kuifia nafsi na kumuishia Mungu. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wenye kukufuru na kukejeli, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wasiowapenda wakwao, wenye roho ngumu na ukatili. Unajua hiyo inamaanisha nini? Watu wakiwa na roho ngumu wanaweza kuona mtu mwenye hitaji fulani, lakini hawatahisi kabisa kwamba hao ndio wanaopaswa kushughulikia hitaji hilo. Ni mtu mwingine ndiye anayepaswa kushughulikia hitaji hilo, lakini si hao. Wasiotaka kufanya suluhu, wasiotaka amani, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda amani, wakali, wasiopenda mema. Sasa nashukuru kwamba hayo maovu yote yataisha baada ya mistari miwili, kwa sababu nakuhakikishia hii si njia nzuri ya kuanza kongamano. Watakuwa wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, dini ya kweli, lakini wakikana nguvu zake. Sasa hebu tuachie hapo. Wenye mfano wa utauwa, dini ya kweli, lakini wakikana nguvu zake. Basi nguvu halisia ya ujumbe wa Injili ni nini? Ni ujumbe wa upendo. Ni kile kitu ambacho Yesu alisema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Unajua, mara nyingi sisi hufikiria tunahitaji mtu atupende, lakini kile tunachohitaji ni mtu tutakayempenda, na kila mtu anaweza kumpata mtu huyo. Hakuna mtu yeyote duniani ambaye hawezi kupata mtu wa kupenda, kwa sababu dunia nzima ina hamu kubwa ya kuonyeshwa upendo. Sasa naona mnaniangalia ni kana kwamba mnajiuliza, huyu anajaribu kutuambia nini? Basi wacha niwaambie kitu. Miaka 2 au 3 hivi, sikumbuki ni lini hasa, niliandika kitabu kinachoitwa The Love Revolution. Na hicho ndicho kitabu kilichokuwa cha mauzo duni zaidi ambacho nimewahi kuandika. Mauzo yalikuwa mabaya sana, mabaya sana. Na nakala nyingi zaidi ambazo tumewahi kuuza katika kongamano lolote ni 112. Niliarifiwa hivyo jana usiku. Na ukiwa na kongamano la watu 7,000, 8 au 9 hadi 10, ni dhahiri kwamba hayo si mauzo mazuri sana. Pengine unasema inaonekana kitabu hicho ni kibaya sana, mbona unaniambia juu yake? Basi ni kwa sababu hakikuuza kwa sababu ni kibaya. Hakikuuza kwa sababu ukweli ni kwamba watu hawaoni kwamba ujumbe kuhusu upendo ni muhimu.
Au wanafikiri kwamba wanajua kila kitu kuhusu upendo. Lakini kama kweli tungelijua kila kitu kuhusu upendo, kama kila muumini, ikiwa kila mtu anayejitambua kama mfuasi wa Kristo angekuwa anaenenda katika upendo mahali alipo duniani, naweza kuthubutu kusema kwamba sehemu kubwa ya watu duniani wangekuwa tayari wameshaokoka. Na bila shaka hatungekuwa na matatizo tuliyo nayo katika jamii leo. Na watu wengi leo hujaribu kung'amua suluhu ya tatizo letu katika dunia. Na katika mtazamo wa kiroho, naamini kwamba suluhu ya tatizo letu la dunia ni kuenda duniani na kumwakilisha Kristo. Si kwa watu wanaofuata tu dini ambayo haina uhai, bali tuwe watu wanaokuza sifa kama za Mungu maishani mwetu, kudhihirisha matunda ya kiroho. Na Biblia inasema kwamba hakuna sheria inayoweza kuwa juu ya matunda ya kiroho. Unaona, unapoenenda katika upendo, haiwezekani watu kupata dosari yoyote maishani mwako. Wanaweza kujaribu kwa muda, lakini upendo unaweza kulainisha hata moyo ulio mgumu kiasi gani. Lakini ni sharti uwe ni upendo wa kweli. Kwa hivyo usiku wa leo ujumbe wangu ni upendo wa kweli ni nini? Unajua kuna majarida yanayoitwa upendo wa kweli, mahaba ya kweli. Kwa hivyo nadhani ikiwa kuna upendo wa kweli, basi lazima kuwe na upendo wa uongo, na ikiwa kuna mahaba ya kweli, basi kuna mahaba ya uongo. Kwa hivyo upendo ambao si mzuri ni ule ambao sisi husema haudhihirishwi kwa matendo hata kidogo. Ni upendo wa maneno tu, ni mahubiri tu. Lakini tukihitajika kudhihirisha upendo katika maisha yetu ya kila siku, basi tunarudi nyuma. Unajua nini? Nimemkasirikia shetani na nitahubiri kuhusu upendo mpaka watu watachoka kunisikia nikihubiri kuhusu upendo na waanze kuudhihirisha kwa matendo. Kwa sababu unajua inasikitisha sana tunavyozungumza kuhusu upendo kanisani, lakini ukweli ni kwamba upendo si mwingi kanisani. Unajua tunaweza kujumuika pamoja kanisani na tukumbatiane na tuseme nakupenda kwa upendo wa Bwana. Nakwambia dada, nakupenda kiasi cha kufa. Huwa anasema tafadhali usinipende kiasi cha kufa, mimi nataka kuendelea kuishi. Asante. Nakwambia dada, nakupenda kiasi cha kufa. Huwa tunasema mambo ya ajabu sana. Basi ulikuwa wapi nilipokuwa nataka mtu wa kuniangalia watoto? Basi ulikuwa wapi nilipokuwa nataka mtu wa kunisaidia kuhama? Ulikuwa wapi wakati mtu fulani alikuwa anajaribu kuniharibia jina na ungeweza kuniunga mkono na umwambie hapana, kile unachosema si sawa? Jamani, nafurahi kwamba unanipenda kwa upendo wa Bwana, lakini sijui hiyo inamaanisha nini kwako. Unajua, ikiwa kweli tungekuwa tumependana na upendo wa Bwana, ule upendo ambao Yesu alitupenda nao, jamani, kama kanisa lingekuwa na upendo kama huo, kanisa lingekuwa linajaa kiasi cha kufurika. Na nimegundua kwamba njia ya pekee ninayoweza kuenenda katika upendo ni kukusudia kufanya hivyo. Siwezi kungoja mpaka nihisi kufanya hivyo, siwezi kungoja mpaka nitake kufanya hivyo, siwezi kungoja mpaka nione nina haki ya kufanya hivyo. Na ni sharti nisome na nisome na nisome na nisome kuhusu upendo kila wakati, kwa sababu mwili wetu una ubinafsi mkubwa. Na ni sharti tupigane vita dhidi ya ubinafsi na tuseme, sitaishi maisha ambayo ni yenye ubinafsi na ni ya kujifikiria mimi tu. Biblia inasema kwamba upendo ndicho kitu chenye thamani zaidi tunachoweza kufanya. Hebu tuangazie Wakorintho wa kwanza 12:31. Sasa unaona, najua wengi wenu mlikuja hapa usiku wa leo mkitumaini kwamba nitasuluhisha matatizo yenu. Basi nitafanya hivyo. Hii ndiyo suluhu ya matatizo yetu yote, kwa sababu kinachotendeka ni hiki. Wacha niwaambie mpango wa Mungu wa kusuluhisha matatizo. Tuseme una tatizo fulani na huwezi kujisaidia hata hivyo. Wakati huu ambao huwezi kujisaidia, Mungu atakuwezesha kumhudumia na kumsaidia mtu mwingine. Unapomsaidia mtu mwingine, unapanda mbegu na sasa Mungu anaweza kuleta mavuno maishani mwako. Nilikuwa nakerwa sana kwamba siwezi kujisaidia mimi mwenyewe, lakini naweza kumsaidia mtu mwingine. Hatimaye nilielewa Hilo ndilo jambo ambalo Mungu anataka tufanye. Hatujaitwa kujisaidia sisi tu, tumeitwa kusaidia watu wengine. Hatupaswi kujifikiria na kujisaidia sisi tu au tujibariki sisi wenyewe. Tunapaswa kufanya nini? Jisahau, wacha kujifikiria wewe mwenyewe, jiondoe akilini mwako na uishi kila siku ya maisha yako ukijaribu kumfanya mtu mwingine awe na furaha. Anza nyumbani kwako. Kwanza nyumbani. Haleluya. Unajua, kama ningekunywa maji yangu yote kisha niseme kuna mtu yeyote hapa anaweza kuniletea maji ya kunywa, nakwambia watu 500 wangekimbia mbio kwenda kuniletea glasi ya maji. Unaweza kufikiri kwamba hicho ni kitendo kizuri cha ajabu, eti oh, nimemletea Joyce maji ya kunywa. Lakini mume wako akikwambia mpe maji ya kunywa nyumbani, kwani unafikiri mimi ni mtumishi wako? Kachote maji mwenyewe. Mbona tuko tayari kufanya mambo fulani kama huduma? Basi acha niwaambie kitu. Siwaambii mfanye kitu chochote ambacho Mungu hajaniambia nifanye. Si kwenda kununua kitabu cha mahubiri ili niwahubirie jumbe zilizo hapo. Nilipitia mambo haya mimi mwenyewe, na sihubiri kitu chochote ambacho sijakipitia maishani mwangu na ambacho najua kwamba kina manufaa. Na nawaambia, ikiwa unataka kuwa na furaha, jisahau wewe mwenyewe na uanze kuishi kwa lengo la kumfanya mtu mwingine awe na furaha. Amen. Wakorintho wa kwanza 12:31, takeni sana karama zilizo kuu, karama na neema za kiwango cha juu zaidi. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora, njia ambayo ni bora zaidi na ni ya juu zaidi kushinda zote, na hiyo ni upendo. Tunaweza kuiona katika Mathayo 5:44. Hebu tufungue hapo. Wangapi kati yenu mnafikiri mnahitaji ujumbe huu? Na tayari umeshafikiria watu wote ambao ungetaka wawe hapa lakini hawapo. Jamani, laiti mume wangu angelikuja pamoja nami usiku wa leo. Jamani, anahitaji ujumbe huu sana. Jamani, wangapi kati yenu tayari mmeshafikiria kuhusu mtu ambaye mngetaka awe hapo usiku wa leo? Unaona? Basi unajua nini? Pia mimi ningetaka wawe hapa, lakini jambo ni hili, uko hapa na mimi niko hapa. Kwa hivyo bila shaka tunahitaji ujumbe huu. Mathayo 5:44 mpaka 47. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa nini Mungu anatuambia tufanye hivyo? Ili tuonyeshe watu kwamba sisi si watu wa kawaida kama watu wengine, bali kuna kitu kinachofanya kazi ndani yetu ambacho kinatuwezesha kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Na napenda hii, maana mkiwapenda mnaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi swali langu usiku wa leo ni hili. Je, tuko tayari kumwomba Mungu atufundishe jinsi ya kuwa na upendo kama ule wake? Kwa sababu tukipenda kama vile Mungu anavyopenda, hii inamaanisha kwamba tutapenda hata wakati hatupati faida yoyote. Mmenisikia? Tutapenda hata wakati hatupati faida yoyote, wakati tunatoa tu. Na naweza kuambia kutokana na maisha yangu mwenyewe, najua kwamba kufanya hivyo kutafanya watu wampokee Kristo na kutafanya watu wenye mioyo migumu zaidi wampokee Kristo. Nina uhakika kwamba ikiwa wewe utazama kipindi changu cha runinga, umewahi kusikia hadithi yangu kuhusu babangu. Alinidhulumu kimapenzi kwa miaka mingi. Mamangu alijua kile kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa mwanamke mwoga sana ambaye hakujua jinsi ya kukabiliana na babangu. Kwa hivyo aliacha tu mambo hayo yaendelee, na nilidhulumiwa na nilihisi nimetelekezwa. Baadaye, miaka mingi baadaye, nilipokuwa nafikiri kwamba nimemsamehe kikamilifu, Mungu alininenea moyoni mwangu kwamba kadri wazazi wangu walivyokuwa wanazidi kuwa wakongwe, napaswa kuwanunulia nyumba nzuri zaidi na niwashughulikie mpaka mwisho wa maisha yao. Basi sikuwa nataka kabisa kufanya hivyo, kwa sababu kitu cha kwanza nilichomwambia Mungu ni, hao walinifanyia nini? Mungu alisema, uko hai unapumua, sio? Ninachosema ni kwamba Mungu anataka tuwe wema kwa watu ambao hawajatufanyia kitu chochote, kwa sababu hiyo ndiyo njia bora zaidi ya kupigana vita vya kiroho na kumweka shetani chini ya miguu yako. Upendo ndiyo njia bora zaidi ya kupigana vita vya kiroho. Ikiwa tunafikiria kwamba tunafanya jambo la busara kwa kusalia na hasira dhidi ya mtu na kujaribu kulipiza kisasi, hicho ndicho kitu kibaya zaidi tunachoweza kujifanyia sisi wenyewe. Tunatia sumu maishani mwetu tukifanya hivyo, na msingi wa hayo yote ni hisia zetu. Na hisi na hisi na hisi na hisi na hisi. Naweza kuambia kwamba sikuhisi kununulia wazazi wangu nyumba, na basi nianza kutafuta nyumba ya bei rahisi, na Mungu alisema hapana, utanunua nyumba nzuri. Na si kwamba tulikuwa na pesa nyingi za kununulia watu nyumba nzuri, ingetubidi tutumie karibu pesa zote tulizokuwa nazo. Basi nilifikiria hakika Dave atasema hapana, hiyo ndio ingekuwa njia yangu ya kuepuka jambo hilo. Na Dave aliniangalia na akasema, ikiwa unafikiria ni Mungu, basi ni bora utii. Na nilisema sitaki kutii. Ili nifupishe hadithi hiyo ndefu, ilichukua miaka 3 kuwapeleka kwa daktari, kulipia gharama zao, kuhakikisha nyasi zimekatwa nyumbani kwao, kuhakikisha walinunuliwa vyakula, kuwapeleka hospitali na kadhalika na kadhalika. Na hatimaye asubuhi moja mamangu alisema, babako amekuwa akilia wiki nzima, anasema uje umuone, anataka kukuambia kitu. Miaka hiyo yote babangu alikuwa hajawahi kuniomba msamaha, hata hakuwahi kukubali yale aliyotenda. Na siku hiyo machozi yakimdondoka alisema, najuta sana kwa yale niliyokutendea ukiwa mtoto. Aliniomba ikiwa tunaweza kuomba pamoja. Alimpokea Kristo. Siku 10 baadaye tulimbatiza. Na daima huwa anasema hivi, nilifikiri nilikuwa nanunua nyumba, lakini nilikuwa nanunua roho ya mtu. Na sisemi hivyo kwa nia mbaya, tunajua kwamba Kristo aligharamia ukombozi wetu, lakini unajua wakati mwingine, wacha niseme hivi, mojawapo ya sababu kuu kwa nini watu hawaenendi katika upendo ni kwa sababu upendo unahitaji juhudi. Na daima, sasa eleweni hii, upendo daima utakugharimu kitu. Ikiwa ni upendo wa kweli, daima utakugharimu kitu. Utakugharimu muda na juhudi ili usianzishe ugomvi nyumbani kwako. Utakugharimu kutokuwa na kiburi. Ni sharti uwe tayari kujinyenyekeza ili umwache mtu mwingine afikirie kwamba yeye ndiye mwenye haki, ilhali una hakika kabisa kwamba wewe ndiwe mwenye haki, na unafanya hivyo kwa sababu unaona hakuna haja ya kuanzisha ugomvi kwa ajili ya jambo hilo, na unajua Mungu amesema tudumishe amani. Jamani, oh, mafundisho haya yataendelea kuwa mazuri kadri tunavyoendelea mbele. Na sisemi ukubali kutumiwa vibaya. Upendo haumaanishi kwamba unaacha tu kila mtu akutumie vibaya na kudhulumu. Maana ya upendo ni hii: mkabili mtu Mungu akikwambia umkabili, na umgoje Mungu akikwambia umgoje. Na nimegundua kwamba nikifanya hivyo, mara nyingi Mungu anaponiambia nimkabili mtu na naachana naye, na mara nyingi nikitaka kumkabili mtu, Mungu huniambia niachane naye. Mtu akituumiza, mojawapo ya mambo ambayo ni magumu zaidi kwetu kufanya ni kusubiri na kumwacha Mungu awe mtetezi wetu. Huwa tunataka kujitetea sisi wenyewe, sio? Kuna yeyote amenufaika na mafundisho haya kufikia hapa? Sasa unaona, ikiwa unamgoja yule mtu mwingine afanye kile kilicho sahihi, basi nina tangazo la kufanya usiku wa leo. Wewe ndiye unaisikiliza ujumbe huu, kwa hivyo unajua nini? Chukua hatua ya kwanza. Na si hiyo tu, ikiwa wewe ndiye Mkristo nyumbani kwako, basi wewe ndiye unayepaswa kuanza kwanza. Usitarajie watu ambao hawajui neno wafanye kile kilicho sahihi. Hata hawajui kile kilicho sahihi ni nini. Kwa hivyo tunapaswa kuwa mfano kwao. Nakwambia, mume wangu alikuwa mfano wa ajabu kwangu katika miaka ya hapo mwanzoni katika ndoa yetu, na huwa mnanisikia nikisimulia hadithi za kuchekesha kuhusu Dave, na nina zingine za kuchekesha wikendi hii. Dave amefanya mambo mengine ambayo huwezi kuamini. Ni taarifa motomoto za hivi punde kutoka chumba cha habari. Tuna hadithi mpya kuhusu Dave. Amen. Lakini unaona, wakati mimi na Dave Tulifunga ndoa. Dave alikuwa Mkristo imara kabisa. Mimi nilimwamini Mungu, niliokoka nikiwa mtoto, lakini sikujua chochote. Na unajua, haijalishi umeokoka kwa kiwango gani, ikiwa hujui chochote, hutaweza kuishi maisha unayopaswa kuishi. Ndio maana tunahitaji kusoma neno. Dave kwa upande mwingine alikuwa Mkristo aliyekomaa imara kabisa, na alikuwa ndiye mume aliyenifaa kabisa, kwa sababu sikuhitaji mtu atakayeniambia kuhusu Kristo, si mtu atakayeniambia ndio napenda kusikia nikiambiwa nakupenda, lakini hata sikujua hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Nilihitaji mtu atakayenionyesha upendo ni nini. Naye alisalia vivyo hivyo, haijalishi nilifanya nini. Nataka mshike hii. Haijalishi nilifanya nini, yeye hakubadilika. Ikiwa unataka kuwavutia wale wasioamini walio nyumbani kwako, mahali pako pa biashara, haijalishi wanafanya nini, wewe salia vile ulivyo. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa. Hakubadilika kulingana na hali zake, wala hakushawishiwa na tabia za watu wengine. Alisalia vile vile. Oh Yesu, nataka kuwa kama wewe. Yote kwa Yesu. Unaona, hiyo ndio mimi husema ni kuwa mtu bandia wa kidini. Na msije mkanielewa vibaya, mimi pia nilikuwa hivyo kwa miaka mingi maishani mwangu. Na kama vile sisi huwa tunajifunza kudhihirisha tabia fulani kwa nje na kusema maneno ya Kikristo kama vile nakupenda na upendo wa Bwana. Hii inamaanisha nini? Kama vile nilivyosema, ulikuwa wapi nilipokuhitaji? Ulikuwa wapi nilipohitaji mtu atetee jina langu ambalo lilikuwa limechafuliwa? Ulikuwa wapi nilipohitaji mtu aketi tu na mimi kwa saa moja, kwa sababu nilikuwa nimefadhaika mno na sikutaka mtu anihubirie. Nilitaka tu uwe pamoja nami. Naita kitabu hiki The Love Revolution, na yamkini nilikosea kuandika kwa sababu nafikiri watu hawakuelewa, lakini niliweka neno mwamko hapo kwa sababu mwamko unaashiria mabadiliko ya kimsingi na ya ghafla katika jinsi watu wanavyofanya mambo kwa kawaida. Na ikiwa sisi kama Wakristo hatuhitaji kuona mabadiliko ya ghafla ya kimsingi na makamilifu katika yale yanayoendelea duniani leo hii, basi sijui nani mwingine anahitaji kuyaona. Na kitu cha pekee ambacho nafikiri kinaweza kuondoa chuki yote, machungu, uovu, dhambi, ubinafsi na watu kujifikiria hao peke yao ni upendo ulio mkamilifu. Na hiyo itahitaji Wakristo wengi walio tayari kuwasha taa yao na waingie duniani na wadhihirishe matendo kama ya Yesu. Hayo hayatatokea kupitia kuhubiria watu, ilhali hatuchukui hatua zozote kwa vitendo. Unajua ule mchezo ambao watoto hucheza shuleni unaitwa onyesha na useme. Unajua mtu anachukua kitu fulani kisha anaonyesha wenzake, kisha anaambia wenzake juu ya kitu hicho. Basi mara nyingi katika Ukristo kile kinachotokea ni kwamba tunasema lakini hatuonyeshi. Tunahitaji kuonyesha na tuseme. Punde tunapoonyesha watu upendo wa Kristo, haitakuwa vigumu kuwaambia kuhusu huyo Yesu tunayempenda. Amen. Oh, napenda kuhubiri ujumbe huu. Itabidi muwe pamoja nami wikendi nzima. Katika Mathayo 22:36, Yesu aliulizwa, ni amri ipi iliyo na uzito zaidi, iliyo muhimu zaidi? Ni amri ipi iliyo muhimu zaidi na iliyo kuu zaidi? Ni amri ipi iliyo kuu zaidi na yenye uzito zaidi? Ni amri ipi iliyo kuu na muhimu zaidi? Ni amri ipi iliyo kuu muhimu kushinda zote? Amri zingine ni nyepesi. Ni ipi iliyo nzito zaidi? Napenda hiyo. Ndiyo, tuletee neno zito dada. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tafsiri zingine zinasema kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, iliyo muhimu zaidi, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Ikiwa kuna vita vinavyoendelea ndani yako na unazongwa na hisia za kuhukumika kila wakati, unaona aibu kwa ajili ya utambulisho wako na hujipendi kabisa, Basi unahitaji kupokea ujumbe huu kuhusu upendo na uuweke ndani yako. Usiuachilie, uweke mahali hapa ndani, kisha utafute mafundisho mazuri. Nina mafundisho na watu wengine pia wana mafundisho yatakayokufaa kuhusu kujikubali mwenyewe kwa ajili ya kile Kristo amekutendea, kujifunza wewe ni nani katika Kristo, kuwa na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe, uhusiano mzuri na Mungu, kisha utakuwa tayari kueneza upendo wa Mungu duniani. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.